Follow me and come with me in the next video that you can see this man, how he's performing his work. Thank you.
Nguruwe oye! Mimi nimesimama kama mama na nguruwe. Hatuna mbunge. Mbunge tangia tumemchagua kaja mara moja, alafu hatujali hatu nini. Kulikuwa na ishu ya wilaya, wilaya anatoa anapeleka Mkunwa, hatuelewi kina mama na nguruwe, vitu vyote vinaenda Mkunwa.
We prove the world that even those people that try to call Magufuli a dictator, they have to be ashamed of themselves.
Kwani mbunge
Because now we can see that how Magufuli can deliver what he promises to his people, that he can deliver.
Haya, Mheshimiwa mbunge, hebu eleza bana hizo tuhuma vizuri.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini na sio mbunge jina. Nimeshakuja, nimeshafanya mkutano. Diwani wa kata hii alikuwa kafu, akarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na tukahakikisha tu sio mbaya, lakini TAMISEMI wameamua kubadilisha, badala ya kuendeleza pale kukamilisha kwa hospitali ya wilaya, wamepeleka eneo jingine la Mkunwa.
Nimeshangaa kusikia kwamba TAMISEMI ndio wamehamisha. Utaratibu ni kwamba baraza la madiwani linaamua wapi ijengwe. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Hawa Ghasia, alikuja kuleta hicho kilio, na nikasema kwamba ninyi huko fanyeni maamuzi wapi ijengwe. Kwa hiyo kama leo mkuu wa mkoa bahati nzuri yuko hapa, nadhani anaweza kanena, lakini kwa mfano wakiamua hata hapo na Nguruwe ni ya kwao, wao ndo walaji wa hapa. Kwa hiyo kusema TAMISEMI sisi hatuwapangii, ninyi mnapanga wenyewe. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha kujenga hapa.
Mimi si ndio rais mlionichagua? Mimi si ndio mlionichagua? Hospitali oye! Na Nguruwe oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, hiki kituo cha afya ambacho kimeanza kujengwa mkiendeleze mpaka kikafikie kwenye level ya hospitali ya wilaya. Tunatengeneza barabara hii ya kwenda mpaka Malawi, hata ajali zitakuwa zipo. Kwa hiyo watu watakaokuwa wanatibiwa hapa sio wana Manguruwe tu, hata wanaopata ajali, hata wanaotoka wapi, na itahudumia mpaka Naliendele, itahudumia na maeneo mengine. Kwa hiyo hizo heka 24 zinatosha kujenga hospitali ya wilaya. Nendeni mjenge hata ghorofa. Ninawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Mko 18. Basi Mungu awajalie. Mimi ninawapenda, ndio maana nimeamua nisimame hapa niwasalimu, wala msikate tamaa. Mungu yuko pamoja na ninyi, na mimi nawachangia hizo za kusomea. Ngoja nitafute hapa hela. Hizi hapa shilingi milioni 3 zitawasaidia mkanunue vya kusomea. Sawa wanangu? Masista, nawashukuru sana kwa kuendelea kuwalea hawa. Endeleeni kuwatunza, mnachukua jukumu la Mungu. Mimi nawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya. Mungu awabariki sana. Serikali yetu inawajali watu wote, sisi wote ni watu wa Mungu. Kwa hiyo vijana wangu, wanangu, hizi zikawasaidia kununua za kofia na za kusomea miwani, basi tutakuwa pamoja. Mungu akawabariki sana. Shule yenu inaitwaje? St. William. Haya basi, Mungu akawabariki. Masista, nawashukuru sana. Hauna lolote la kusema sister? Sema tu, hamna lolote. Basi Mungu awabariki sana. Jamani, tuendelee kuwatunza hawa.
Just finished to watch the video. And now is a time for you and I to ask the question, to ask ourselves the question. And the question that we have to ask ourselves, is this really a dictator? Or it's because he doesn't deliver what you wanted him to deliver? That is why you change his name and calling a dictator?
Kero yetu kubwa kubwa ni daraja.
Mimi nakuomba injinia, nakuomba Mheshimiwa Gambo, twende kalione ile daraja.
Sisi shida yetu nini? Ni vipaumbele au shida yetu nini?
Bajaji vitapita hapa shilingi 2000, mtu unamvukisha hapo kwenye ice anakwenda. Lakini sasa hivi ni 15,000 mpaka hadi 20 kufikisha Mount Meru.
Hata mimi nilivyoangalia haya mazingira nakubali kabisa kuna umuhimu wa kujenga daraja hapa haraka iwezekanavyo. Nafahamu mna changamoto za madaraja mengi, mtukubalie kwa sasa tuanze na daraja hili na lile daraja la Mazengo. Tukimaliza hapo sasa tutaendelea na mengine. Tunakubaliana?
Deliver. But the people who they don't have wisdom, because he's not going according to their wish, that's why they give him a bad name, like a dictator. So I just want to say that. I just want to say this. What Magufuli did is more than we were expected. And to be honest, at the point of him stopping those thieves to steal our resources from our country to build their country, this is a massive job. And we know that. You guys, you don't like it. But Magufuli has seen that he stopped to do this business with you, he doesn't accept your dirty game that you're doing. He doesn't accept the way you take the market, African market. That is why you call him a dictator. The president of Tanzania is doing a great job for the people of Tanzania. And guess what? Not only for this generation, for 100 years generation. That as well is up to you. But what do we care now? We care what our president delivered to our country. This is what we care now. Tanzanian come first. We say this, Tanzania comes first. Tanzania comes first. Magufuli, this is what he says as well. Tanzania comes first. So we support him and we are behind him. And we salute of the work that he's doing. Because he proved you guys wrong. He proved you guys wrong. You always think that you are the one can help people. He wake up, go and help people. 3 countries at par. It's the voice of Simon Mzwanda, all the way from United Kingdom. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Africa. Up to the next time, TanAfrica TV.